Niwapongeze sana ndugu zangu wa VETA. VETA ikitumika vizuri ni nyenzo nzuri ya kutatua changamoto ya ajira na kupunguza umaskini wa watu wetu. VETA hivi sasa imejipanga vizuri sana chini ya uongozi wa ndugu yangu Kasore. Mimi nakupongeza sana wewe na timu yako nzima, mnafanya kazi nzuri sana, sio Dodoma tu, mnafanya kazi nzuri sana. Chuo cha VETA mnakitendea haki, kwa sababu VETA ni kuangalia mahitaji ya jamii katika eneo husika na kwenda kuyajibu mahitaji hayo kutumia ujuzi na weledi mlionao, na hasa katika kutoa elimu. Elimu hii ambayo inasaidia sana kuwajengea watu uwezo wa kujitegemea. Kwa nakupongeza sana ndugu yangu Kasore na timu nzima ya VETA, mnachokifanya ni kitu kikubwa sana. Mnawajengea uwezo wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu wa nchi yetu ya Tanzania. Na mimi nilikuahidi kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia, wananchi wa jimbo la Mtumba wakinirudisha kuwa mbunge wao, nilikuahidi kwamba tutafanya kazi kwa ukaribu sana ili tuweze kuwasaidia wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu katika eneo letu. Tumeanza pale Ipagala tukiwa na VETA, na bahati nzuri huwa tuna ulimbukeni tukuamini kwamba vitu vinavyotoka nje ya nchi ndio vizuri na vyenye kuhitajika sana kutumiwa kuliko kuheshimu vitu vya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nilizungumza na Kasore ya kwamba katika mfuko wa jimbo wa mbunge nimejipanga kila mwaka kuanzisha kiwanda kimoja cha kuongeza thamani mazao. Kwa tukaanza awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza tukakuta mtambo wa kuanzisha kiwanda kidogo unagharimu zaidi ya milioni 45 ukiagiza kutoka China. Lakini VETA wameutengeneza mtambo ule ule wa kusafisha mafuta double refinery kwa milioni 19,700,000, lakini gharama zingine ilifika milioni 20, nusu ya gharama kuagiza kutoka nje ya nchi. Na mtambo ule hivi sasa tunaupeleka pale kwenye kikundi cha kina mama cha Ilumbo Ipagala. Nimewasaidia kuwajengea jengo lao la kiwanda. VETA watakwenda kuingiza ule mtambo pale, wataanza kusafisha mafuta ya alizeti, sio yale ya barabarani. Haya ni mafuta yaliyosafishwa awamu ya pili, double refinery, awamu ya pili yaliyosafishwa, na mtambo huo wanao VETA. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi mkuu, hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Naamini tutawafikia wakina mama na vijana na watu wenye ulemavu wengi zaidi.